Katika kipindi hiki tumeendelea kupata habari mbalimbali kupitia vyombo vya habari vya nchini na wakati mwingine hata vya nje ya nchi, vikiripoti masuala ya timu zinazoshiriki ligi za hapa nchini, zikiripoti pia masuala ya bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania. Labda mkiwa kwenye vikao vyenu maafisa wa bodi ya ligi, huwa mnazungumza jambo gani kuhusiana na ili ambalo limefanywa na vyombo vya habari katika kipindi hiki?
Swali zuri. Yani kwetu sisi kwa maana ya vyombo vya habari na waandishi wa habari, yani kwetu sisi sasa ndio star. Yani kwetu sisi kwa kweli nashindwa maneno mazuri ya kuwazungumzia, lakini kiukweli wanafanya kazi kubwa sana. Kiukweli wanafanya kazi kubwa sana. Unaweza ukaona waandishi wa habari za michezo katika siku, unaweza ukaona wanaanza asubuhi, si ndio? Viko vyombo vinaanza saa 1, viko vyombo vinaanza saa 2, viko vyombo vinaanza saa 3, viko vyombo mchana, viko vyombo jioni vinazungumzia michezo. Na unapozungumza habari za michezo, mpira wa miguu unazungumzwa takriban 80% kama sio 90 ya taarifa hizo za michezo ambazo vyombo mbalimbali wanazo. Kwa hiyo unaweza ukaona ukitoka pale saa 10, 11, unaweza ukaona saa 12:30 pale kuna vyombo tayari wanaingia kwenye taarifa za michezo. Ukitoka saa 12:30 unaweza ukaona saa 1 pale kamili kuna taarifa za michezo. Ukitoka pale saa 1 kamili pale saa 2 pale mpaka 2:30 unaweza ukaona kuna vyombo tena vingine vya habari wana taarifa za michezo. Unaweza ukaona ukitoka hapo saa 2 kwenda pale saa 3 pale kuna vyombo tena vingine vinazungumzia michezo. Kwa hiyo kwetu sisi vyombo vya habari, waandishi wa habari, yani ndio star sasa katika jinsi gani ambavyo katika mastaa ambao tuna, katika watu ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha mambo yetu ya mpira wa miguu yanakwenda. Yani kwetu sisi vyombo vya habari na waandishi wa habari wa michezo, yani kwetu sisi ndio mastaa. Kwa kweli nichukue nafasi hii kama nilivyosema, na yani natafuta neno zuri la kuwaambia, natafuta neno zuri la kuwashukuru na kosa, lakini watambue tu kwamba wanafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba mpira wetu unatoka hapa ulipo unakwenda pale ambapo kila mmoja anatamani kuwa. Kwa hiyo rai yangu kwa vyombo vya habari, rai yangu kwa waandishi wa habari, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusemea mpira, tuendelee kuwa positive zaidi katika mpira ili tuweze kuleta wadhamini wengi, tuweze kuleta makampuni mengi, ili tuweze kupiga hatua, tuweze kutoka hapa tulipo na kuelekea kule ambapo kila mmoja wetu anatamani kufika. Mwisho nimalizie tu kwa kusema nawashukuru sana na nawapenda sana waandishi wa habari, hususan waandishi wa habari wa vyombo vya michezo kwa ujumla wake, hususan ambao wanaturipotia habari zetu za mpira wa miguu. Nawapenda sana na nitaendelea kuwa pamoja nao, nitaendelea kuwapa ushirikiano wa zaidi ya 100%. Simu yangu iko on dakika yoyote, ofisi yangu ipo on dakika yoyote. Kwa hiyo ni jukumu lao tu kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa karibu, tukaweza kufanya kazi ya mpira ili tuutoe mpira hapa ulipo, kuuvusha, kuupeleka katika kila ambapo Mtanzania anatamani uweze kufika. Kwa hiyo hiyo ndio naweza nikawazungumzia waandishi wa habari.
Labda kwa kumalizia tu, kuna wakati mwingine imekuwa ikitokea kwamba waandishi wa habari wananyimwa nafasi sahihi ya kufanya kazi zao viwanjani, aidha na walinzi wa uwanja, maafisa wanaokuwa kwenye mageti, kwa sababu mbalimbali, na wao wakiwa labda wamekamilika kwa kila kitu. Labda kama bodi inalizungumziaje hili jambo, ambapo pia itakuwa vema kama ukitoa ujumbe kwa hawa ambao wanasimamia au wanaweza kuwasaidia wanahabari kufanya kazi zao kwa uhuru na kwa nafasi zaidi.
Kwangu mimi nimekuwa rafiki ya tangu nimeingia, nimekuwa rafiki sana katika kuhakikisha kwamba hizo changamoto ambazo waandishi walikuwa wanazipata zinabaki kuwa historia. Na binafsi niseme wazi kwamba Kama itatokea basi itakuwa imetokea kwa bahati mbaya sana. Kwa kipindi ambacho nitaendelea kuwepo bodi, naamini nitakuwa karibu sana na waandishi wa habari ili kuona hizo changamoto zao kama hizo za kuingia uwanjani kwa shida na vitu kama hivi. Sitaki kuamini kama wanaingia uwanjani kwa shida, ingawa kwenye asilimia huwezi ukafanya kwa 100%. Inawezekana kwenye tunaweza tukawa tunafanya 90%, 95, 98. Kwa hiyo tunataka hata hiyo 5%, hizo 2% nazo pia tuweze kuziondoa ili tuweze kubaki salama, ili waandishi wetu wa habari wakiwa wanaenda kwenye majukumu yao ya kazi waweze kuwa na amani, waweze kufanya kazi kwa furaha, ili waweze kuripoti taarifa zetu kwa uweledi na waweze kuripoti taarifa zetu kwa ufanisi zaidi, ili ziweze kutupa tija huko kwenye mpira, lakini sio tija tu, lakini pia tuweze kuwa na yale mahusiano ya karibu. Unaweza ukaona kwamba leo hii mtu wa Butimba, leo hii mtu wa Ujiji kule Kigoma, leo hii mtu wa Kagera kwa maana Muleba, leo hii mtu wa Shinyanga kule Ngurudo, wapi wanasema kule Majengo, leo hii ukienda Singida, leo ukienda Mtwara, ukienda Lindi, ukienda Songea, ukienda Ruvuma, kote huko habari zinafika. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya waandishi wa habari, ni kwa sababu ya vyombo vya habari, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo walivyokuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba taarifa zetu zinawafikia walengwa, taarifa zetu zinawafikia wananchi. Ofisi yangu itahakikisha kwamba mwandishi wa habari yoyote hakwami katika kutekeleza majukumu yake yale ya kila siku ya kazi. Hilo ni jambo ambalo nawaahidi na nitalitekeleza na nitalisimamia kwa vitendo. Asante na shukuru.
Asante sana.